Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wazee zanguni yetu tumshukuruni Allah jalla jalaluhu kwa hisani yake na mapenzi yake makubwa, Allah ambaye ametuwezesha tena sasa hivi katika mzakara wetu wa sifa sita. Kama mwanzo tulianzia na sifa tatu kuizungumzia sifa imani na yakini, jinsi gani wanadamu wanatakiwa na yakini juu ya Mola wao, na vile vile manake tukazungumzia vipi watu watazikamilisha zile suna za Mtume sallallahu ambayo nayo imeshikamana katika kalma ile ile kalima tayyibat. Alafu vile vile nayo tukizungumzia sifa ya swala, umuhimu wa kuweza kusimamisha swala, kuziswali swala za faradhi kwa wakati wake, na vile vile tukizungumzia sifa ya ilmu, vipi watu wataweza kumtambua Allah jalla jalaluhu na kufahamu katika machumo yao, na vile vile tukaizungumzia ilmu na dhikri. Na sasa hivi tuko katika sifa ya nne, sifa ya ikramul muslimin. Maana ikram, Uislamu kukarimiana, makusudia ikram kukandamiza shida zetu na kutimiza shida za ndugu zetu. Fadhila za ikramu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hamtoingia janna mpaka muamini na hamtoamini mpaka mupendane. Je, nikujulisheni biashara ambayo itakufanyeni nyinyi mupendane? Mtume sasa akasema tulianeni salamu baina yenu. Kwa ajili hiyo wazee zanguni, ipo haja masha zanguni sisi manake ya kuweza kutoleana salamu na kuweza kupendana baina yetu ili kupatikana mahaba na mapenzi ya Allah jalla jalalu. Yakini yake itapatikana sisi tutapokuwa tayari kukandamiza shida zetu na kutimiza shida za ndugu zetu. Vile vile ipatikane ikhlasu ndani ya nyoyo zetu, amali yoyote itakayofanyika ifanyike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo Allah jalla jalalu hakubali amali yoyote ambayo ameshirikishwa. Imekuja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Mama Aisha radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jeshi litakuja kwa ajili ya kulivamia Al-Kaaba, watakapofika katika uwanda watamezwa na ardhi wa mwanzo wao hadi wa mwisho wao. Mama Aisha radhiallahu anha akauliza, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi watamezwa na ardhi wa mwanzo wao hadi wa mwisho wao, na hali ya kuwa wengine walikuwa ni wafanyabiashara? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema watamezwa wa mwanzo wao hadi wa mwisho wao, lakini siku ya Kiyama kila mmoja atafufuliwa kutokana na nia yake. Kwa ajili hiyo wazee zanguni, yakini yake itapatikana pale mwanzo wa amali tukaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tukichunguza amali yetu hii kama haitotuletea ria, na mwisho tukaleta istighfar. Na sifa ya mwisho, haya yote manake haiwezi kupatikana mpaka watu sasa hivi wafanye juhudi kwenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudi ya khuruju fi sabilillah, kwenda kujifunza juhudi sahihi iliyokuwepo kwenye utaratibu sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuja katika maisha yetu. Imekuja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, miguu iliyopata vumbi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kukusana na moshi wa moto wa Jahannam. Kwa ajili hiyo maisha zanguni, yakini itapatikana pale tutapokuwa tayari kuipigania dini ya Allah jalla jalalu kwa mali zetu na nafsi zetu, kwa ajili ya kumtangaza mfalme wa wafalme, kwa ajili ya kumtangaza mfalme Allah azza wa jalla, dini kuingia ndani ya maisha yetu, familia yetu na jamaa zetu, na hatimaye watu wote kuondoka hadi ya kuwa wameingiza dini kamili ndani ya maisha yetu. Kwa ajili hiyo tuweni tayari inshallah, nadhani tutakuwa tayari inshallah, kila mmoja kutoa maisha yake, uhai wake kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Masahaba radhiallahu anhum wao walilifahamu hilo, waliinunua dini kwa kutoa muhanga maisha yao, kwa kutoa muhanga mali zao, na vile vile manake wakafa miji ya mbali katika Maka na Madina. Mashehe wanasema masahaba walikuwa wingi sana, lakini Maka na Madina hayafiki makaburi 20,000. Waliobakia wote manake wamekufa sehemu mbalimbali, waliokufa Jordan na wengine manake mpaka Pemba, Kihuyu huko kuna makaburi ya masahaba radhiallahu anhu kwa ajili ya kuitangaza kalma ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa ajili hiyo na sisi tuweni tayari inshallah kwenda manake kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme wa wafalme. Watu wahitaji kukosekana juhudi ya dini, basi dini itapotea, lakini ikifanyika juhudi ya dini, dini itahifadhika ile iliyokuwepo na ile iliyopotea Allah jalla jalaluhu atairudisha inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.